Ili baba chawi kweli. Sasa jirani, hem tuondoke bwana. Twende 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 jirani, twende. Huyu mzee mchawi bwana, tugeuza kuwa paka kweli mzee. Hem tuondoke jirani. Achana na yule mzee, mtamu sana yule.
Wewe nitoa kule. Umenivuta. Unakuja kufanya nini huku? Haiwezekani, mimi lazima nipe changu. Iweze kukaa pale. Kila siku anashinda kulala. Haiwezekani. Kama unataka wewe ni wewe. Mimi siogopi mchawi duniani.
Jirani, nimekuleta kusio kwa ubaya. Wewe mwenyewe unaona yule mzee jinsi alivyo. Yule mzee anaweza akatufanya kitu kibaya yule. Sio kwa ubaya, sio kwamba mimi eti labda yule yangu si hainiumi. Ni mwenyewe nimetoa kodi ya miezi 6. Ndio kwanza nina mwezi mmoja, miezi 5 yote bado. Jirani, ile mzee ni lichawi. Wewe mwenyewe unajua kabisa limeshakulaza nje. Unajua pale ana eti yuko live pale, yani akakugeuza kweli, yani nikwambie. Kwa hapa sasa, kwa ufupi, yani labda nikwambie, tuende haya mambo tukazungumzie nyumbani kwamba inakuwaje, jinsi gani tutayatatua. Hem, tuondoke bwana, hem tuende bwana jirani, tukaongelee nyumbani bwana.
Sawa, kwa sababu unaweza kupinga lakini
Tuondoke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Kwa hiyo jirani, hapa sasa tunafanyaje?
Yaani jirani, hata sielewi. Ndio kwanza nimehamia juzi tu, hata wiki sina, na nimelipa miezi 6, sina pesa nyingine, sina kazi. Ndio kwanza nataka nikatafute kazi, kwenda kupanga nyumba nyingine. Kwa kwangu kwenyewe kwa mawazo sielewi mimi nafanyaje.
Odi. Habari zenu?
Salama, kwema dada?
Kwema.
Karibu.
Asante, nishakaribia. Samahani, naulizia hapa ndo kwa mzee Mkemia?
Yaani dada, hapa hata hujakosea, yani hapa ndio kwa mzee Mkemia. Yaani hapa ndio umefika.
Nimeelekezwa kwamba hapa kwa mzee Mkemia pana vyumba ambavyo viko wazi.
Vipo dadangu, tena vimejaa tele kama pishi la mchele vile, lakini hata kushoti.
Unamaanisha nini dada yangu? Sijakuelewa bado.
Yaani dadangu, hapa hata hapa kufai.
Wewe dada, unawashwa wewe.
Kindamba, tulikataza mambo ya korowani korowani yako hapa nyumbani kwangu. Umeamua kufungua darasa eti? Hebu naomba tokeni hapa. Toka.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mama, nini unafanya sasa hicho? Kwa mimi nakaa nawaelimisha watoto, wewe unawafukuza. Kwa nini mama?
Ah. Nimekwambia sitaki makorowani yako hapa, makanzu yako sitaki hapa. Halafu pia ujiandae. Kesho naenda kukukabidhi mkoba wa urithi. Halafu sitaki nini wala nini. Mimi naondoka. Jiandae.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba msamehe mama yangu, hajui alitendalo, hajui alifanyalo. Samehe mama yangu. A'udhu billahi
Kipigo cha asubuhi hakijakutosha. Sasa basi, wewe inatakiwa nikuandalie adhabu yako special. Naona bado hujanielewa. Nitakuja nikuchukue nikupeleke kwenye mashamba ya Wazaramo huko ukalime mpaka ukome. Muone, yaani hapo nimekuonea tu huruma. Sasa hivi nilitakiwa nikupoteze nikupeleke huko. Kwa hiyo kuwa makini na hicho kimdomo mdomo chako, fanya kitu kibaya. Ah, mgeni karibu. Hapa kuna vyumba vipo, wala hata usijali, vyumba vyote vipo vizuri, utaenjoy tu. Kwa hiyo karibu karibu, usijali.
Dada karibu. Yaani huyu ndio kama mkemia, yaani kama jinsi anavyoongea hapa hivi. Yaani huyu ndio mkemia. Yaani hapa umefika. Yaani tunakukaribisha na sisi tunasema karibu.
Samahani mzee wangu, nilikuwa natamani tuongee, nilikuwa nahitaji chumba.
Usijali kwa hilo, kama ni kuzungumza tu tunaweza tukasogea kwa hapo, tutazungumza vizuri, hata usijali.
Sasa bwana Zai, mimi nimekuita hapa na jambo hili moja. Umeona bwana? Mimi bwana na jambo langu kidogo linanikereketa. Umeona? Sasa nahitaji uwe wa kwangu. Kiukweli, najua unywagi chai kwenu kwa sababu mabinti wapo wengi najua wanashindiaga viporo asubuhi. Sasa ukija kwangu chai uhakika. Kwa bwana mimi naomba nikupende unipende, uje kwangu uwe mke wangu. Yaani unajua sasa nimechoka kula mali za urithi peke yangu. Zile mali nikawaza, nikaona nikimwambia Zai aje, tutakula wote. Sasa nikimchukua mtoto Zai pale nikamleta, nikasema sasa Zai, hapa tunakula pilau, leo tunakula wali, kesho tunakula baga, maisha yanaenda. Si ndio mtoto mzuri? Kwa sababu ukiangalia mtaa huu hamna mtu mwenye figa kama wewe. Hamna mtu mzuri kama wewe. Kwa hiyo jaribu kunifikiria fikiria bwana, zile mali za urithi zile nisile peke yangu, maana mwenzako nimechoka kula mali za urithi peke yangu bwana. Hebu fanya hivyo Zai bwana, hebu nifikirie fikirie bwana, uje kuwa mke wangu bwana.
Kwa hiyo una sasampa za urithi yani?
Mimi nikajua labda hata za kwako. Yaani kutamba kote huko nikajua labda yani sasampa ni za kwako. Kumbe sasampa za ulisi.
Sasa kwani kuna ubaya gani? Sasa kwani kuna ubaya gani ukija tule wote? Sasa babangu.
Kwa kama za babako. Kwa mimi sijategemea, siwezi kuwa kwenye mahusiano na hata siku hii. Uwe na sasampa za ulisi, uwe na sasampa zako utajua mwenyewe.
Hii muone naye yule kwa mjinga huyu. Na mimi nakupa maisha mtoto mzuri uje ule. Wewe umezoea kula viporo, si ndio? Ha! Huyu kitu mingine kama vile imerogwa hivi. Unaona unakuja kumkataa mtu kama mimi some boy? Some boy nakosa matunzo lakini sio mbaya. Wewe usionekane vizuri jamani. Sema hata hivyo sio mbaya, kwanza mwenyewe kwa sikupendi yani. Sema tu ndo vile tu nani tu yani upwiru si upwiru. Ila wewe sema hapa hamna mtu aliniona kweli hapa maana kukataliwa jau. Shati ya aibu ujue mtu mzima. Dem kama yule kweli anakataa. Au unaonekana kama muni muni jambazi nini? Sema wezai sio vizuri au nini hata hivyo. Ngoja tu niende nyumbani hapa, sina cha maana hapa, nishaumbuka mimi.
Uko wapi sasa kaka? Yaani kwamba nakusubiri hata sikuoni, yaani ungejua nilivyochanganyikiwa, yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Wai basi kaka yangu, mimi mtoto wake nishamaliza. Wewe unachelewa chelewa. Haraka. Ah! Ah! Sielewi. Kwani kuna kimwiba ama kinauma? Ah! Mbona kinauma?